Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe njia kuu tatu za kulinda kitu chochote kile ambacho Mungu amekupa. Wanadamu wengi hapa duniani huwa tunapewa vipawa, tunapewa utajiri, tunapewa mafanikio, tunapewa kila kitu ambacho Mungu anakuwa ametupa kupitia jitihada, kupitia kazi tunazozifanya au watu wa muhimu wanaokuja kwenye maisha yetu na kutusaidia. Lakini wanadamu wengi huwa ni ngumu sana kulinda kile kitu ambacho Mungu ametupa. Ndio maana ukipiga picha mtaani, 90% ya watu wengi walianza vizuri, leo wamefilisika na wamepotea kabisa. Swali lako la kujiuliza kwamba kwa nini watu wanashuka duniani? Kwa nini maisha yanazidi kuwa magumu badala ya kuwa ya thamani? Kwa nini watu badala ya kuongezeka wanazidi kupungua? Na kama unavyojua kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 28 anakuambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia, mkatawale samaki wa bahari na ndege wa angani. Sasa kwa nini badala ya kutawala, kuongezeka, kuzidishwa, wanadamu wengi wanashuka na kupoteana hapa duniani? Leo nataka nikupe mbinu tatu za kulinda kile ulicho nacho, usifilisike, usishuke, usipoteze thamani hapa duniani na uzidi kuwa mtu mkuu. Uwe ni mwanasiasa, ubaki ukiwa mwanasiasa mkuu. Ukiwa ni mfanyabiashara, ubaki ukiwa mfanyabiashara mkuu. Ukiwa ni mkulima, ubaki ukiwa top. Yani kwa kila field uliopo usishuke, na chochote ulicho nacho kisipotee kwa jina la Bwana wetu wa majeshi Yesu Kristo. Kitu cha kwanza, hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anakwambia ombeni bila kukoma, na mstari wa 18 anakwambia shukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Lakini pia ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mathayo pale, Yesu akiwa anapanda mlimani yeye kuomba, anaenda kukesha, wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohana wakashindwa hata kukesha naye saa moja. Yesu akawaambia ombeni na kesheni msije mkaingia majaribuni. Unaona, kwa kumbe Mungu anatuonesha kwamba ni kupitia kukesha na kuomba, ila maana hatuwezi tukaingia kwenye majaribu. Lakini pia ukifuatilia vizuri, wanafunzi wa Yesu waliletewa yule mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na mapepo, wakashindwa kabisa yale mapepo kuyatoa. Yesu akawaambia hili haliwezekani, bali katika kufunga na kuomba. Kwa kumbe kwenye maisha, ili uweze kulinda na kile kitu ulicho nacho, iwe ni familia, iwe ni biashara, iwe ni kazi ulionayo, iwe ni mahusiano ulionayo, ndugu yangu, yanalindwa kwa maombi. Omba bila kukoma. Kitu cha pili ni shukrani. Ni shukrani. Wanadamu wengi hapa duniani tumepoteza shukrani. Kwanza shukrani kwa Mungu. Kila siku sisi ni kulalamika, tunamlalamikia Mungu. Mungu amekupa uhai, alikulinda usife, mimba yako isitoke mpaka leo ulipo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza hilo, bila kujali unapitia nini, bila kujali unapitia magumu mangapi, bila kujali unapitia changamoto ngapi. Kwa hiyo lazima tujifunze kwamba ni kupitia kushukuru tunapata, kwa sababu Yesu hatuweza kukupa na wakati kile alichokupa hujamshukuru. Chukulia mfano tu mzuri kwenye maisha ya kawaida. Mtu amekuja amekusaidia, hujamshukuru, yani ukahisi yani umepokea ni kama ilikuwa haki yako, hujamshukuru. Wewe unafikiri atakuwa na moyo wa kuzidi kukupa au kusaidia? Bila shaka hamna. Kwa hiyo na Mungu wetu ndivyo alivyo, akikupa mshukuru. Unapomshukuru anafurahi na kukuzidisha. Ndio maana maandiko matakatifu yanasemaje? Kusoma kitabu cha Zaburi 100 anakuambia ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, lishukuruni jina lake kwa sababu yeye ni mwema. Kwa hiyo kupitia kushukuru, ndugu yangu, nakupa uhakika utalinda kile ulicho nacho. Mfano, kuna watu Mungu amewatumia kukubariki. Kumbuka kwenye maisha hapa duniani huwa tunawaita destiny helpers. Kuna watu huwa wanatusaidia kutimiza hatima za maisha yetu, lakini kuna watu tunajikuta kwa sababu sisi hatushukuru, wale watu wanasitisha msaada na wanatuacha, baadaye tunaanza kuwalaumu. Ndio maana mimi nataka nikwambie leo, Kama kuna mtu alikusaidia, labda amekupa mtaji wa milioni 10 au milioni 5 au milioni 1, chukua hata 50,000, nenda umnunulie zawadi, mletee kwa ajili ya kumshukuru. Toa kitu kidogo, mshukuru Mungu. Toa, mshukuru yule aliyekusaidia. Mimi nakupa uhakika, unapomshukuru mtu aliyekushika mkono, ina maana ni kama umemshukuru Mungu, kwa sababu Mungu hupitia watu. Wana wa Israeli wanatoka Misri ni kupitia mikono ya Musa. Kwa Mungu anawatumia wanadamu. Kumbuka wana wa Israeli wanaingia nchi ya Kanaani kupitia mikono ya Yoshua. Daudi anakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti kupitia mikono ya nani? Ya Daudi, lakini kwa jina la Bwana. Hebu angalia, Goliath anakufa kwa jina la Bwana, lakini kupitia mkono wa Daudi. Kwa hiyo kumbe maisha ya wanadamu hapa duniani hatuwezi tukajitenga na binadamu. Ndio maana yafaa tusiwahukumu watu, lakini yafaa tusiwadharau watu, kwa sababu hujui ni yupi atakayekuwa msaada kwenye maisha yako, ni yupi Mungu atamtumia. Mungu ana uwezo wa kuwatumia hata maadui zako kukubariki. Hicho kitu lazima ukijue, na hicho kitu ukijifunza, ina maana utajifunza kushukuru ili Mungu azidi kukubariki. Lakini cha tatu, namna ya kulinda kile kitu ambacho Mungu amekupa ni hakikisha unashiriki kwenye mchakato wa mafanikio, unashiriki kwenye mchakato wote wa kupata kile kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha. Hakuna mafanikio yoyote ambayo hayahitaji jitihada. Hicho kitu lazima ukijue. Wewe ni mwana wa Mungu, usiwe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa dunia, wewe ni mwana wa mbinguni. Lazima kushiriki kwenye mchakato unatakiwa. Na unashirikije? Kwa kuleta tabia ambazo zinafanikisha. Mfano, lazima uwe tayari kupata pesa, lakini uwe na nidhamu ya pesa, uweze kuweka akiba. Lazima uweze kutengeneza tabia ambazo zitaweza kuilinda ile thamani na mafanikio. Mfano, unataka kuwa mwanasiasa mkubwa au unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini kuna tabia ambazo zinaweza zikufilisi. Labda unapenda wanawake, labda unapenda pombe sana, labda unapenda sana, unapenda starehe. Kwa hiyo hayo yote Mungu anakuwa anahitaji uache yale mambo yasiyokupendeza, yasiyompendeza pia, ili ufanye mambo yatakayoweza kulinda kile ulichonacho kisiweze kupotea. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Mimi naamini haya mambo matatu ukiyazingatia ukayafanyia kazi, Mungu atazidi kukupandisha na utazidi kuwa mtu mkuu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Kumbuka Mungu alituumba tumiliki, tutawale na tuongezeke. Na hiyo ndo ahadi ya Mungu kwa kila mwanadamu. Usikubali kuishi kama mtu wa kawaida hapa duniani. Maisha yako pambana mpaka ufike juu. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.